For the public consumption. Gen Man is here.
Ikiwa ni kwa mara ya kwanza kuanza kusikilizwa kwa kesi yake ya ukwepaji kodi huko Barcelona, nyota wa kimataifa wa muziki Shakira amefikia makubaliano na mawakili wa Hispania, makubaliano haya ambayo yanamruhusu kuepuka hatari ya adhabu ya kufungwa. Makubaliano baina ya pande mbili, yani Shakira kama mshtakiwa na mawakili wa serikali ya Hispania, yamefikiwa baada ya Shakira kukiri mashtaka 6 ya kushindwa kulipa takriban dola milioni 15.8 kwa serikali ya taifa hilo, sawa na pesa za Kitanzania bilioni 38 kati ya mwaka 2019 na mwaka 2014. Kukiri kwa mashtaka hayo ni kuwa yupo tayari kuwajibika kwa matokeo yote, licha kuwa bado haimfanyi kuepuka adhabu ambazo hapo awali ziliwekwa wazi, ikiwemo faini na hata kifungo kulingana na makosa ya kukwepa kodi. Ila kwa makubaliano haya, msanii huyu atapaswa kulipa faini ya kiasi cha fedha dola milioni 7.6 na kifungo cha nje cha miaka 3. Mwimbaji huyu aliachia pia taarifa rasmi kwa umma kupitia timu yake ya mahusiano ya umma isemayo alitaka kupambania kesi, lakini ameona ni bora kuipa familia yake kipaumbele zaidi, kazi yake na hata amani kutawala kwenye maisha yake. Nimeamua kutatua kesi kwa manufaa ya watoto wangu ambao wasingependa kuona mama yao akijitoa kwa kila namna kuhakikisha anapata haki yake. Nahitaji kuweka kando stress na yote mabaya yaliyopita na kutazamia vitu ninavyovipenda, watoto wangu na fursa zote nazotarajia kuzipata siku za usoni. Shakira kama angekutwa na hatia baada ya uchunguzi na yeye mwenyewe kutokukiri kuhusika na ukwepaji kodi, hapo awali washtaka walitaka msanii huyu kuhukumiwa miaka 8 na miezi 2 pamoja na faini ya kiasi cha fedha dola milioni 26. Hapo awali Shakira alikanusha kuwa hakuwa mkazi wa Hispania Barcelona katika kipindi cha mwaka 2012 na mwaka 2014 na kuwa alikuwa Bahamas nchini Marekani. Hivyo aliitaka mamlaka mapato kwa nchini Uhispania kutokumhusisha na madai husika, licha kuwa iliwekwa wazi ni katika kipindi ambacho tayari alikuwa na peak upande wa mahusiano, licha ya kusafiri mara kadhaa, lakini tayari alichukuliwa kama mkazi wa taifa hilo. Hiyo ni SnS Manager.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.